Habari za saa hizi, habari za wakati huu mpenzi msikilizaji wetu au mtazamaji wetu wa 4Six TV. Ni wakati mwingine tena wa kwenda kuhabarika na kupata habari ya matukio yanayoendelea kuzunguka kila kona ya dunia. Idadi ya waliokimbia Ukraine yavuka watu milioni 6. Shirika la Umoja wa Mataifa lenye kuwahudumia wakimbizi UNHCR limesema zaidi ya watu milioni 6 hadi sasa wameikimbia Ukraine tangu Urusi ianze uvamizi wake dhidi ya taifa hilo. Kadhalika, shirika hilo lenye maskani yenye mji Geneva, Uswisi, limesema idadi pia ya watu wanaorejea nchini humo kwa kipindi kifupi au kurejea kabisa imepundukia watu milioni 1.6. Idadi hiyo imeainishwa kwa zingatio tu la watu wanaovuka mpakani. Msemaji wa shirika hilo Matthew amesema jumla ya watu milioni 2.4 ambao wamelikimbia taifa hilo wameingia katika mataifa yanayozunguka taifa hilo ambayo yanachukua sehemu kubwa ya wakimbizi. Poland pekee imewaandikisha wakimbizi zaidi ya milioni 3.2. Taifa hilo na mengine ya Umoja wa Ulaya limefungua mipaka yake na hivyo kufanya kazi ya kuhesabu. Watoto zaidi ya 100 wameuawa katika kipindi cha mwezi mmoja. Katika hatua nyingine, shirika la Umoja wa Mataifa lenye kuhusika na watoto limesema vita vya Ukraine vimekuwa balaa kubwa kwa haki za watoto na kwamba haki yao ya kupata elimu ipo katika mashambulizi na watoto karibu 100 wameuawa kwa mwezi uliopita tu. Naibu mkurugenzi mkuu wa shirika hilo Omar Abdi ameliambia Baraza la Usalama wa Umoja wa Mataifa idadi kubwa zaidi ya watoto imejeruhiwa katika vita hivyo. Mamilioni wameachwa bila makazi ya shule zimeendelea kushambuliwa na kutumika kwa madhumuni ya kijeshi. Mazungumzo kuhusu mzingiro wa kiwanda cha chuma cha Azovstal katikati ya Urusi na Ukraine yameanza tena. Katika mzozo wa Ukraine, naibu waziri mkuu wa Ukraine amesema mazungumzo yanaendelea kati ya serikali ya Kiev na Moscow kwa lengo la kuwatoa askari majeruhi wa Ukraine waliokwama katika kiwanda cha chuma cha Azovstal cha mjini Mariupol. Eneo la kiwanda hicho ndiyo lililosalia kuwa ngome ya mwisho ya wapiganaji wa Ukraine katika mji huo uliovurugwa vibaya kwa vita na kuzingirwa na majeshi ya Urusi. Ujerumani imesema ipo vyema katika kukabiliana na vikwazo vya nishati vya Urusi. Waziri wa uchumi wa Ujerumani Robert Habeck amesema athari za vikwazo vya Urusi katika sekta ya nishati ya Ujerumani vinaweza kudhibitiwa. Waziri huyo alikuwa akizungumzia uamuzi wa Urusi kuiwekea vizuizi kampuni yake ya gesi ya Gazprom na kampuni tanzu yenye kumilikiwa na serikali ya Ujerumani. Serikali imesema ni mita za ujazo milioni 10 za gesi zilizokuwa zikiingizwa nchini Ujerumani kutoka Urusi kila siku zinaweza kufidiwa kwa kuagiza kutoka mataifa mengine, ambayo mchakato wa jitihada hizo umeanza hivi mapema. Kwa mujibu wa amri iliyotolewa na Rais Vladimir Putin Jumatano iliyopita, kampuni ya Gazprom haiwezi tena kufanya biashara na jumla ya mashirika 31 ya Marekani, Uingereza na Umoja wa Ulaya. Hiyo ndio habari ambayo imetufikia hivi punde, mpenzi mtazamaji. Usiache kubonyeza alama ya subscribe, lakini pia kulike na kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kupata kila video ambayo itaachiwa hapa hapa 4Six TV.